Mtazamaji wa Global TV, hapa ninaye diwani wa kata ya Lyoma, pia ni mchambuzi wa masuala mbalimbali ya siasa. Mimi naitwa Idi Mumba. Kiongozi, habari ya kwako?
Salama bwana, habari ya kwako bwana?
Njema kabisa. Tunataka kufahamu kutoka kwako swala la malalamiko kutoka kwa viongozi wa vyama vya siasa juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Wewe kwa upande wako hili jambo nalizungumziaje?
Kwanza ni kushukuru mwandishi kwa kuiona hoja hii na kuamua kuileta kwa watu ambao unaamini wanaweza wakaieleza kwa namna fulani ambayo itaifanya jamii ielewe. Unajua sasa hivi nchi hii kutokana na kasi ya serikali ya awamu ya tano, namna ambavyo Mheshimiwa Rais anafanya kazi, nafikiri ninyi wote ni mashuhuda kwamba tumeshuhudia vyama vya siasa hasa vyama vya upinzani vikiendelea kukosa mashabiki, kukosa mvuto, kukosa watu ambao wanaungana tena na sera zao, kwa sababu yale waliokuwa wanayapigia kelele sasa yanafanywa na serikali ya awamu ya tano. Kwa vyama vya upinzani sasa vimekosa mvuto. Mnashuhudia viongozi wake kuanzia ngazi za taifa mpaka ngazi za chini wakihamia CCM kwa wingi mkubwa. Kwa vyama hivi vingi vimekosa misingi ya chini, vimebakia kuwa vyama vya kitaifa vya wajanja wajanja wachache, kina Zitto, sijui kina Mbowe, wajanja wajanja, kwa sababu watu ukiangalia Mbowe mwenyewe kwenye wilaya yake ya Hai kuna sehemu CCM imepita bila kupingwa. Ukiangalia Zitto kule Kigoma. Kwa hiyo hawa watu wamekuwa wanaelea, kwa hiyo wamekuwa ni tunasema ni siasa za ujanja ujanja, kwa sababu wamekosa misingi huku chini. Mimi nilitegemea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, nilitegemea kwa uzoefu wangu kwamba vyama vya upinzani ikiwezekana vingekosa kabisa hata wagombea, lakini kwa kiwango fulani wamejitahidi kupata wagombea, lakini wagombea wa kutengeneza, wa kuchonga, wa maboksi.
Kwa nini wewe kwa upande wako unaona kwamba wasiwepo kabisa na wasiwe na wagombea?
Sio kunaona hawa, sio kwa nini. Yaani hali halisi inaonekana kwamba upinzani Tanzania umekosa hoja, haupo huko taifa kwa ajili ya kupiga madili, huku chini hawapo kabisa. Sasa wanajitokeza baadhi ya sehemu waliweka wagombea wa maboksi, wakijua kabisa hawa wagombea wamewaelekeza wakosee ujazaji wa fomu, wakosee, wasifate taratibu za uchaguzi, ili hawa watu wao wakishakatwa wapate sehemu ya kupigia kelele, wapige dili huko waliko. Kwa sababu huwezi kuniambia wapinzani hawa hawa chaguzi zilizopita walikuwepo, lakini wapinzani hawa hawa ndio wanasimama kila siku bungeni, kama ukiwasikiliza wanalalamikia watumishi mbalimbali wa umma, watendaji mbalimbali wa serikali kutokufuata taratibu na sheria za maswala fulani fulani. Sasa na wao leo wameshindwa kufuata kanuni na taratibu zilizowekwa, walizoziwekea wao kama wanasiasa, vikapitishwa kwamba hizi ndio taratibu za kugombea. Walitakiwa wazisimamie, wazifuate, wakaacha kuzifuata kwa makusudi, ili kuwafanya hawa watendaji wa serikali na wasimamizi wa uchaguzi waamue kwa mujibu wa sheria, ili wao watoke wakalalamike nje ya sheria. Kwa sababu kama wameonewa na wana misingi ya kisheria ya kuonewa, wanatakiwa wakate rufaa, sio kuitisha vyombo vya habari na kuzungumza. Ina maana hiyo ni uhuni. Wanatafuta huruma, lakini huruma ya nani? Sio ya Watanzania. Watanzania hawezi kuhurumia watu hao, wanawajua ni wahuni. Mimi kwenye kata yangu wote hamna kitu, yani hamna watu, sina wagombea kule upinzani. Watu wanajua kabisa vijijini huku kwamba hawa watu ni wahuni, hawawezi kuwahurumia. Wanataka huruma ya mabeberu. Wanataka kushusha heshima ya serikali yetu ndani na nje ya nchi, kwa sababu ajenda walizokuwa nazo zote zinajibiwa. Kwa hawana ajenda. Sasa ajenda yao sasa hivi ni kushusha heshima ya nchi yetu, ni kutafuta pesa ndogo ndogo, kutafuta madili, kufanya kazi ya mabeberu. Kwa hiyo tumekuwa na upinzani wa aina hiyo kwa sasa.
Okay. Watanzania na wananchi kwa ujumla wanataka kufahamu ni kasoro zipi ambazo wagombea wa vyama vya upinzani walikosea na zikapelekea kutolewa au kufutwa.
Kwanza mimi si msemaji sio msimamizi wa uchaguzi. Mimi ni diwani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo unatakiwa niangalie wagombea wangu wa Chama cha Mapinduzi wana sifa gani na nizisimamie kwenye kujaza fomu.
Kazi ya kuangalia wagombea wa vyama vingine wana mapungufu gani na wana sifa gani ni kazi ya watu wanaohusika na uchaguzi. Kwa wale watu ndio wamesema maeneo mbalimbali, wametoa sababu mbalimbali kila sehemu. Kwa sababu mwandishi, nikwambie ukweli, kama mgombea hawezi tu hata kujaza fomu ya kugombea, anaweza kaenda kutumikia wananchi. Kwa sababu hatuwezi kuwa na mtu ambaye hawezi kujaza fomu yake ya kugombea. Chama cha Mapinduzi kiko makini. Mimi mwenyewe katika eneo langu nilihakikisha ninawaelimisha watu wangu, lakini tunapata wagombea ambao wanauelewa, wagombea ambao wanajua hata kujaza fomu na wanajua nini wanaenda kukifanya kwa wananchi. Kwa hiyo hii ni picha kamili tunaona kabisa kwenye taifa kwamba sasa watu wote wa maana wameshatoka upinzani, wako CCM.
Wewe kama mwanasiasa, na kwa hii hali namna jinsi inavyoendelea kwamba wapinzani hawajapata nafasi sana sawa na chama tawala, kwa uhai wa siasa, wewe kama mwanasiasa kwa upande wako hali ikoje?
Mimi sio muumini sana wa siasa, sio muumini sana wa staili ya demokrasia hizi za kurisi za kimagharibi. Mimi ni muumini wa maendeleo. Mimi ningelipenda niangalie maendeleo ya nchi yetu. Maendeleo ya nchi yetu sasa hivi yanakimbia kwa kasi kabisa. Kwa hiyo kilichofanya vyama vya upinzani vikose soko, vikose mvuto kwa wananchi. Leo ninapozungumza na wewe, halmashauri ya wilaya ya Kwimba, vyama vya upinzani walikuwa wana madiwani 4, lakini leo hawana hata mmoja. Tunasema maeneo mengi, maeneo madiwani watatu wamerudi CCM, lakini diwani mmoja, Mwenyezi Mungu kazi, tunasema yule hatuwezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu alimchukua, ndio ile kata ambayo mimi nikaenda kugombea nikashinda diwani wa CCM, kata ambayo wamekuwa wakishinda kwa muda wa miaka 17 mfululizo. Jibu ni nini? Jibu ni kwamba Watanzania ambao wanaamua aina ya demokrasia wanayoipenda, Watanzania ambao wanaamua aina ya viongozi wanaowataka, Watanzania ambao wanaamua aina ya chama wanachokitaka, wameamua sasa kuungana na Chama cha Mapinduzi kusukuma gurudumu la maendeleo. Kwa hiyo swala la uhai wa demokrasia na stori zingine, hizi ni stori tu za kutengeneza watu walipofeli. Kwa sababu kuna wakati walikuwa wanashinda kwa wingi, walifanya nini? Mimi mfano, kata ambayo mimi naiongoza imeongozwa na kafu kwa miaka 17. Hao wanaolia sijui watu wametolewa. Lakini kwa miaka 17 nimekuta ile ile zahanati ambayo mimi nilikwenda kliniki na majengo yale yale ndio inahudumia watu leo. Zahanati niliyokwenda mimi miaka ya 80 inahudumia watu leo. Wananchi si wehu, wameshagundua hawa watu hawana swala tena la kuambia. Kazi sasa hivi ni chini ya serikali ya CCM awamu ya 5 inatutia moyo sisi wenyewe tunaomsaidia rais huku chini, tunapata moyo tunavyomuona Mheshimiwa Rais alivyo serious na kusimamia rasilimali zetu, na sisi huku chini tumeamua kutumika kwa ajili ya wananchi wetu.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni diwani wa kata ya Lyoma ndugu Kasalali, kwa machache ambaye amezungumza juu ya uchaguzi wa serikali za mitaa na namna vyama vya upinzani wanavyolalamika juu ya wagombea wao kukatwa majina. Mimi naitwa Idi Mumba, endelea kufuatilia Global TV Online.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.